Are you sure ama
Kuna mtu ametuchungulia hapa akakimbia.
Are you sure?
Nimeona mtu, si mimi nakwambia nimeona mtu.
Hebu rudi hivyo. Hebu rudi hivyo.
Ametuchungulia akakimbia. Na ako na mbio.
Are you sure?
Si mimi nakwambia mtu.
Hebu turudi hivi. Kamera ka stand by. Inamaanisha
I am here to just give you a message. The one who was assigned to you into this mission was sent by to protect the one of whom was sent, your other brother. So he cannot come with you at this moment. But I am here to protect you from wherever it is that you are going. This vessel has been encountered by many spirits of darkness and of light. That is why it is being followed up by many, because it is the one of potential and one of strength, one that can cause great damage or of great help. That is why we strive to keep it intact. We strive to keep it alive, because even when dead, a lot can happen. So as for you, be your brother's keeper. All of you should protect each other into the depths that you walk in, because if you lose one, it can cause a lot of damage. Am I clear?
Yes.
Be careful with whomever you trust. You saw what happened. You saw whatever the dark angel turned into. You saw whatever the false turned into. And we repeat again, not everyone in white can be trusted. But we are very proud of you. You decided to deny leaving the place. You stood your ground to your spirit and whatever your heart was telling you. You did not listen to it. You just could not do any actions because you could not step into the cycle. There is nothing much you could have done. Whatever it is that you could have done, you already did it. You stayed and you made sure that he is safe until the right moment came, when all was to be revealed and when all was revealed. And that is why we tell you, and I repeat again, be who you are. Trust your instincts on whatever it is that it tells you to do. One thing that most people do not understand is that a plan is great when it is thought of keenly. But when it is rushed, it ends up destroying. Be keen with whatever it is that you do. A lot is coming your way. You are almost to ending the first war. Because once the devil's power is known, he is already weak and he can be destroyed. And you knew of wherever the demon's power is coming from. One of it that we ended, one of it that we destroyed. So we have to make sure that the other does not go around again. That is going to be cleared. Move through this path straight away to where the sun is facing onto your face. And then you'll move to the east. Around there, you will find a lot of things. Turn to your north, and you will find whatever you are looking for as you go on ahead straight. Am I clear?
Yes.
We are proud of whatever you are doing. So do not be dismayed by any other false people who want you to turn whatever it is that you already are.
It is you who was chosen. It is you who are chosen. We knew of whatever you are, but we still managed to choose you because we knew that you are the ones who are right for this. The help that you needed is provided to you. One of our strongest is with you. So you keep moving forward without fear. And remember, it is never easy. You are still human. You still have fears. You still have a lot of flaws inside you. Do not be afraid of them. They will come, but they will still go. You will still regain the strength to moving forward. Am I clear?
Yes.
Be who you are.
Hey, cameraman.
Amerudi.
Amerudi ni wewe ama bado unajua sifai kuongea mtume akiongea.
Amekuja. Mtume mga amekuja.
Yes, alikuwa hapa.
Amekuwa hapa na nimefunga tu macho nikafungua.
Si ndio? Wewe unajua unaweza kuwa umesimama hapo na ujui umeongea mpaka 6 hours. Ama wewe hujui.
Hebu kuwa sema mimi nimefunga tu macho nikafungua.
Si mimi nakwambia alikuwa hapa. Unajua ukivaa hii nguo you are a total different person. Unachapa kizungu ingine hadi zingine zinaingia. Inanikumbusha enzi zangu nikiwa nachapa kizungu mpaka walimu wanasema, "Hey, congratulations."
Ulienda shule.
Wewe cheza. Sasa unajua wewe mtume amesema sijui twende where the sun is facing.
Hii imeisha.
Wewe sasa si ndio unafaa uniambie juu wewe ndio umeivaa.
Mimi hata unanishangaza ukiniambia amekuja. Mimi nimefunga macho nikafungua.
Si mimi nakwambia hii mambo inafanyikanga ni spiritual. Ukivaa hii nguo kwanza vile umevaa hii ya leo inamaanisha kuna something. Ukivaa ile ingine yenye una nini hivi kunamaanisha kuna kitu tofauti. Kumaanisha hii nguo umevaa leo ilikuwa na signs zake zenye zinafaa tujue hizo ni signs gani.
Acha nitoe nisipotee kwa barabara.
Toa.
Siku hizi nasikia njaa mingi.
Bana. Unasema uko njaa. Njaa nayo imezidi bana ndugu yangu.
Cameraman, hebu beba hii.
Ubeba hiyo.
Sitaki kupotea kwa barabara. Oh.
Where the sun is facing. Where it will be facing you.
Fancy inaangalia juu. Facing you aje? Penye inatokea penye east ama west penye na
Jua alisema tuende until mahali hiyo jua inatumulika kwa face hivi direct.
Eh?
And then from there sijui we turn north.
No.
Twende. And tena naambia ni hiyo exactly venye tunaenda. It is around this place.
Hiyo inaenda east, ndio.
Eh.
Kwa hivyo north west huku ni
Ndio hao wale maaskari wanaanza kuja na madogi huku. Unazisikia? Wale walikuwa wanatumia zile ma bulldog nini wakifukuza watu. So I think hizo dogi zimesikia penye sisi tuko.
huku ndo north.
Yeah.
Huku ni
Unaona ni kama mtu alikuwa anapika hapa. Unaona? Scientifically and the CID moves, that proves mtu amepika hapa. Na hii si alafu amepika ili afunike evidence, aka scroll scroll hizi ndio mtu asijue, which means there is someone here.
Na mawe zake tatu ziko wapi?
Hii inakuanga njia ya kudisorganize evidence. Unaona? Akishapika ndio usijue ati amepika. Hata unasikia hiyo heat, hata ukiweka mkono hivi unasikia kuna ka heat fulani, which means mtu alikuwa around this place here. Someone was around this place. Na huyu mwanamke mwenye tunatafuta najua ako around here. Unasikia marasasi vitu zinapigwa huko, zinakwambia aje? Juu unaona jua pia ina move, si ndio hii hapa eh.
Ndio hivyo inatumeleka, si ndio?
So north North juu si ndio hii jua inatumunika kwa sura exactly ndio hii hapa. Sasa we need to move north.
Yeah.
North ni huku. Sasa basi si utangulie.
Sika hapa ndio jua inatumulika then haki yetu imeingia, na jua imeingia moto.
Yeah, which means tunaingia hivi ndo tuende hivi. Na wale wanakuja na zile madogi zao huku. Unajua hizo dogi zinajuanga harufu ya mtu, sasa zinajaribu kuexpress mahali sisi tuko.
Salim amekwambiaje?
Sasa naambia anamalizia malizia huko penye walitumwa. Fire follow me. Fire, fire, fire. Fire follow me. Eh, eh. Hiyo nini hiyo?
Miti zinatingika.
Mti inatingika na hakuna upepo. Eh, eh. Bana nachapwa bana. Eh?
Mtu kutoka hapa.
Yaani mti inanitandika, kwa nini msitu gani? Eh? Hey. Cameraman.
Usichokoze msitu.
Hii msitu iko na maneno. Ama hii ni dafa hii.
Eh?
Hey. Na huku ni wapi jamani? Fire, fire, fire. Fire follow me. Fire, fire, fire. Fire follow me. As the day of Pentecost. Fire follow me. Unaona sasa? In the DCI records zenye nimefanya for 20 years, hii inamaanisha hapa mtu alikuwa analala hapa. I can feel it. Unaona venye nini imetandikwa?
Hadi shade chini.
Si unaona hadi shade? Eh? Unaona hadi hii ni someone was sleeping here. That's why unaona imetandikwa na hizi ma nini. So alikuwa analala na ndani, anaingia hapa ni kama nyumba, you see? Which means we are exactly getting close to whatever we want to find here. Unasikia wamekaribia.
Unasema tokeni hapa. Ama umetuona. Ama sisi wanatuambia.
Nasikia tokeni hapa. Ndio hizo marisasi, sikia.
Ni sisi wanatuambia.
Eh. Na sasa sio ishaua mtu. Eh. Kwa msitu zote nishaingia, hii ndio msitu ingine dangerous bana. This is one of the toughest forests. Na mama anaweza kuwa kona nini John?
Eh, ma.
Nini?
Nimeona mtu.
Mtu.
Kuna mtu hapa ametuchungulia.
Are you sure ama
Kuna mtu ametuchungulia hapa akakimbia.
are you sure?
Nimeona mtu, si mimi nakwambia nimeona mtu.
Hebu rudi hivyo. Hebu rudi hivyo.
Ametuchungulia akakimbia. Na ako na mbio.
Are you sure?
Si mimi nakwambia mtu alikuwa.
Hebu turudi hivi. Kamera ka stand by. Inamaanisha hii whoever we are looking for, she might be holding something so big, a very big secret.
Kulikuwa na njia hapa.
Imejiziba hapa.
Ndio mtu inagonga watu ndio.
Fire, fire, fire. Hey. Cameraman, are you safe? Juu huku pia we cannot shout because hapa our lives are in danger. Sio mapepo, si manyoka, si watu kutupiga marisasi.
Hapa kuna busha. Hapa inapitika kweli.
Eh.
Kuna mtu alikuwa unaona kuna shimo pale.
Yeah.
Kuna shimo pale, unaona?
Mtu umeona huyu mtu akakimbia hivi.
Asikia amechungulia tu hivi, akatoka.
Ai.
Na kuna njia hapa.
Na Najua we need to hurry up kwa sababu wale watu pia wanafika. Ndio hao. Umesikia?
Tuzunguke. Hiyo pia kuna
Tuzunguke na huko. Cameraman huko kidogo.
Naona kibiriti yake.
Iko wapi?
Ndio hiyo.
Yeah, hiyo ndo amekuwa akipika nayo hapa. Ama hapa ndo mambo na abductions na nini zinaendelea. Jii msitu yani kuna harufu nyingine nasikia inanuka tu damu damu. Ai, tuliwacha hii kitu hapa kweli?
Hapana.
Tukipita hatukuacha kitu kama hii. Someone might be following us, sikudanganyi. Hizi ni signs mtu, hii ni one of the sign in the DCI records. Hii ni one of the sign na hii ni kitu fresh.
Sasa are we hunting or we are being hunted?
I think we are hunting na pia we are being hunted. Sidhani kama tumeacha hii nini hapa.
We are hunting someone that is hunting us.
Exactly. Hii haikukuwa. Na hata ukiangalia it's very fresh.
Na iko wet.
Na iko wet. Which means someone is here. Hii si ni damu ya mtu ama ni nini?
Inakaa manyama nyama.
Hii si ni manyama nyama hii. Hey. Hapa kuna mambo. Hii ni msitu ambayo imejaa a lot of things. Ndio maana hii hawa watu wataki watu waingie. Na whatever we are looking for lazima tutaipata. A lot of things are happening here na lazima tutapata.
Sasa ndio
Nimemwona, nimemwona tena. Sasa ndio nimekuamini. Kichwa imetokea pale, si ati nimeona vitu zangu.
Wewe.
Kichwa imetokea hapa. Kichwa bana, naweza kuamini sasa. Nimeona kichwa hapo. Na ikarudi, si ndio ile? Hebu kamera. Hebu songa mbele. Nakwambia kichwa imetoka hapa. Hapo sasa nakuamini. Hapa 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 hapa. I have seen it. I have seen it.
Haya, upepo imeanza ma. Nasikia upepo. Sasa hapa hakuna, yeye amepitaje hapa?
Si unashangaa? Na vile vitu zinadunga mtu naye pia amepita tu ameingia hadi hapo. Hii ni msitu ambayo iko na mambo mengi. Hapa something is not right at all. Sikia, hizo ni marisasi.
Kitu inasonga hapa.
Hiyo ni nini? Unajua ni msitu ambayo imejaa maumiri. Sasa we need to be careful.
Kuna kitu inasonga songa hapa.
Kitu inasonga, hebu songa cameraman.
Inaweza kuwa nyoka. Nyoka ya watu.
Si zile nyoka zao.